Hii hapa. Hapa takupa.
Usha dissolve.
Yeah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina yanajulikana kama Muhammad Kamaruddin Sultani from Form 5 PCB Ilala Islamic. Niko hapa mbele yenu kuonesha ni kwa jinsi gani tunaweza kunywa maji na kupata urine au mkojo kwa kutumia hii diagram yetu hapa au model, na tunaassume kama hii model ndio mwili wa binadamu. Tukianza hapa kwenye oral cavity, hichi ni kinywa. Hapa mwanadamu anakunywa maji. Akishakunywa maji hapa, that water transported through esophagus to stomach. Yaani haya maji yanapitishwa kwenye hili koo la chakula mpaka tumboni. Hapa ni stomach. Maji yakishafika hapa, tumbo lina asili ya kufyonza maji au kunyonya maji au kupitisha maji. Tunasema haya maji yana diffuse kwenda kwenye blood circulatory system. Yakishafika kwenye blood circulatory system, hii damu ambayo iko hapa imetoka tumboni ikiwa imechanganyika na maji, inakuwa inaenda moja kwa moja mpaka kwenye kidney au kwenye figo kwa ajili ya kufanyiwa filtration au kuchujwa. Hapa kwenye figo zetu, kwanza tukianza tunatumia protini ambayo inatusaidia sisi kuweza kutengeneza nitrogenous waste in form of urea, uric acid and ammonia. So haya maji yanakwenda kuchanganyika na hii nitrogenous waste ambayo tunaona hapa, urea inasaidia sisi kuweza kupata rangi ya mkojo, ammonia inasaidia kupata harufu, na uric acid ni kwa kiwango kidogo tu. And then huu mkojo kutoka kwenye, yani hii nitrogenous waste ambayo itakuwa ishachujwa kwenye kidney inapelekwa kwenye urinary bladder through ureter. Hapa tunaona kama ilivyo. And lengo kuu ya hii model kama ninavyoona hapa mbele ni kwamba inatufundisha kuwa sisi huwa tunatumia vitu vingi. Tunaweza tukala au tukanywa chemicals, poisonous alcohol. First unapokunywa huwa zinakuja kwenye blood circulatory system and then kwenye kidney. Sasa so the main part or organ to be damaged au kupata athari tunaona hapa ni kwenye figo, kwenye kidney. And ndio maana tunashauriwa kwamba tutumie sana maji mengi kwa ajili ya kuweza kusaidia mfumo wa uchujaji sumu uweze kwenda vizuri. Ngoja nikuonesha hapa ni kwa jinsi gani tunatengeneza mkojo kutumia hii model yetu. Tutatumia maji.
Shika maji.
Shika. Hapa tunaassume kwamba ndo tumekunywa maji.
Shika kwa hivi.
Unakunywa maji hapa kwenye mdomo, yanaenda moja kwa moja hadi kwenye stomach and then diffuse kwenye blood system, then kwenye kidney, yanakuja kwenye urinary bladder through ureter, alafu inatoka nje kama waste kupitia urethra kama tunavyoona hapa. Kama jinsi tunavyoona hapa, huu ndio mkojo wetu ambao unakuwa formed baada ya kunywa maji. Unaona huu mkojo una rangi kama orange. Huu ni uchafu. Ina maana binadamu in normal situation anatakiwa akojoe mkojo mweupe, na huu uchafu wote ni athari ya nitrogenous waste ambayo kama tumekwambia hapa ni urea ndio ina determine color au rangi ya mkojo, na ammonia determine kama harufu ya mkojo. Hapa tunashauriwa kunywa maji mengi kwa sababu maji mengi huenda kusafisha mfumo wa uchujaji na kusaidia wewe kuwa na kuweka figo zako salama kama tunavyoona hapa.
Haya, kama tunavyoona hapa ndo tunakunywa tena maji mengi, tunaongeza maji kwa ajili ya kuweza kusafisha na kuweza kusaidia kidney kuweza kuchuja vizuri nitrogenous waste. Hii itaenda kusaidia wewe kuweza kujua umuhimu wa kutumia maji katika maisha ya kawaida, kutumia maji mengi na maanisha na kuacha kutumia vitu ambavyo vitakuletea athari katika figo yako. Umeona huu mkojo ambao umetoka sasa hivi una rangi nyeupe. Hii inamaanisha haya maji yameenda kusafisha kwenye mfumo wa filtration au uchujaji wa nitrogenous waste katika mfumo wa kidney.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ujumbe umeeleweka, si ndio? Aswa. Ujumbe umeeleweka.
Jamani, Ukiwa.
Vizuri kabisa.